Nyumbani
Mi sina mtoto. Sijaipata mtoto mwingine.
100%.
Usini babe.
Kuamsha sasa ndakuwa nakusumbua kwa usingizi.
Usini babe. Don't babe me.
Na jana yote tumeshinda babe.
Toka hiyo siku simu ni nje.
Babe, ni nini kwani mbaya?
Ah ah.
Ni nini kwani babe?
Toka hiyo siku.
Zangu hapo.
Mi hata sikujua huyu yuko kwa nyumba.
Achana na hao. Si nilikuwa na my errands tu hapo za kushikanisha do.
Hata sikujua huyu.
Alienda akakaa lisali moja. Ulijua alikuwa wapi?
Na mimi na mzazi wangu. Kwa sababu one, mtoto wangu ndo bado ni unborn. Umeona? So
Sina shaka kusikia kuna mtoto.
mkinisingizia mtoto mwenye mimi simjui, so mimi hapo hata nashindwa nini tena nini mbaya na nyinyi.
Una hakika ya kwanza, wacha kwanza niachilie huyo. Una hakika ya kwamba unayeshikilia hapa kumwita kwamba ni bibi yako, una hakika ya kwamba hako katika maisha yako ndiposa ya ndoa? Hiyo ni swali.
Swali yako ndaijibu vizuri sana.
Naomba unijibu.
Tumekaa na yeye miaka 4.
Kukaa sio shida.
Nakupenda baby.
Tunajuana vizuri sana ndani na nje.
Ndio, ndio.
Hakuna shughuli yote inaenda nje kati yetu mimi na yeye. So jibu yako hapo nadhani nishajibu.
Asante. Joy, naomba huniambie mtoto uliyeacha nyumbani ya kwamba kama hanamjua.
Yes. Mi sina mtoto. Sina mtoto.
Kikundi kimeingililia.
Ah ah, sina.
Mbili hapa jamani.
Daktari, mi sina mtoto. This is my
Na babe, hizi ni gani
Hapa tuko
first baby.
hizi?
Ah ah.
competition ya
Babe, mi sijui anasema nini.
Viruki.
Mi sijui ni yeye anasema baby.
Umemwachia mtoto miaka, unasema ya kwamba umeenda kufanya kazi kule majuu, ila unadanganya ya kwamba hauna
Babe.
Acha tumsikilize.
mtoto, ila
Ah, babe,
Mimi najua
ulikuwa unajua.
usimwamini.
ni story, acha tumsikilize.
Mi sina mtoto.
Mimi nakutrust. Mimi nakutrust.
Wow, asante.
Hizi ni story tu za watu.
Ni story.
Hizi ni story
Asante.
So Joy hauna mtoto nyumbani
wame create mahali.
Mi sina mtoto. Sijaipata mtoto mwingine.
100%.
Aha.
Hamna shaka.
Kaka.
Hata mimi naongeanga na watu wao na sijaisikia kitajio mtoto, sijui aliacha mtoto mahali.
So pia wewe huna mtoto, mtoto ni mwenyewe amebeba.
Hapa. Mtoto ndo huu hapa.
Huyu ndio mtoto wetu wa kwanza.
Sasa ashafika miezi 5 sasa.
Labda alienda Dubai wakaamua afiche maisha waanze zero.
Eh.
Kana watoto wenu.
Yaani mmeamua mkiwa wawili mfanye nini, maisha ikuwe private.
Imagine.
Usijue mambo yangu yote, usijue mambo yangu yote.
Tunajua mambo yetu, hakuna kitu tunafichana.
Hakuna kitu tunafichana. Hakuna kitu tunaficha.
Mwanamke mzima anamkana mtoto wake juu ya mapenzi na bado
Mambo yetu yote straight. Tunaongeanga kila siku, tunajuana za undani.
Mi sina mtoto.
mtalia.
Unaona?
Sina mtoto.
So mambo mingi ati sijui ati yeye ako na mtoto, mimi sijui niko na mtoto mwingine.
Una mtoto lakini uko na mimba.
Hizo hapana.
Hiyo ni unborn.
Hizo ni story tu, watu wana create tu story zao.
Watu wa gani?
Eh.
Joy,
Yes.
Joy, Joy, umenisikia? Nimekuita mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Mbona ukane mtoto?
Mi sina mtoto.
Hauna mtoto?
Sijaipata mtoto.
Naomba kujua Gilbert ni nani kwako?
Huyu mtoto wa my cousin. Mi sina mtoto.
So kuna mwenye bado anaitwa hivyo wa kazini yako.
Eh, hiyo ni jina nimekuwa nikisikia.
Una uhakika ya kwamba Gilbert ni mtoto wa kazini yako?
Eh.
Una uhakika mara ya kwanza? Una uhakika mara ya pili?
Naam, naam.
Asante. Una uhakika.
Kwambia my friend, sisi mambo yetu straight.
Umejipanga?
Mambo yetu straight, si kombo kombo kama za huyu
Huyo ni mtoto my cousin
New couples, new
madam.
alipatanga before nitoke huku.
parents in the city. Okay.
Huyo ni mtoto my cousin alipatanga before nitoke Kenya.
Got you. Kazini yako alipata mtoto before utoke Kenya.
So nimekuwa nikimchungia.
Okay.
Alafu kufikisha mwaka moja na nusu mimi nikaondokea. Eh.
Na bado jinsi unasema uliondokea ndivyo ulivyomuondokea mwanako na kusema ya kwamba sio mtoto wako na kumwekelea kazini yako mtoto.
Huyo si mtoto wangu. Mimi sina mtoto mwingine.
Ila sina shaka ukweli utajitokeza. Sina shaka na hilo, ukweli utajitokeza.
So daktari, mimi niko na swali.
Taona tu.
Naomba uniulize mwanangu.
Nataka kuuliza huyu brother hapa. Bro, kufikia pale tumefikia saa hii. Unajua saa hii unajua tunaongea ki jokes jokes, unauliza swali unajibu venye unataka.
Mimi ile swali naulizwa najibu tu straight. Hakuna jokes. Kwa sababu unajua pia mahali tumekuja tuko surprise hapa ni wapi. Then pia umetokelezea mahali umetokea.
Sasa venye mmekuja hapa hivyo hivyo tu ndio hapa saa hii ni ukweli tunataka kujua. Na kitu yenye tumekuja hapa ni sababu ya huyu. Sawa? Na ni mambo mingi sana unapaswa kujiuliza. Siku yenye tulipatana hapo tu unajua kama nakuja. Leo venye umekuja hapa hujui venye umefika hapa. Saa hii mnaulizwa maswali, mnafikiria hapa tunacheza brikicho. Ile azui enda ujifiche, azui ukijificha, azui nini. Umeulizwa vizuri. Umeulizwa vizuri kitu ya kwanza, mtoto umemkana.
Huyu mtoto wangu.
Ukasema umjui. Kidogo kidogo unaulizwa story na nyumbani, uko na bibi nyumbani, unasema hauna. Unaulizwa story na uliongea na mamako kuhusu ni kuna kitu mlikuwa mfanye jana usiwe na mamako. Hujui.
Hakuna.
Jana tumeshinda na babe kwa nyumba.
Okay.
Naweza kuwa aje
Sisi mambo
Kushinda na yeye imaanishi, kushinda na mtu imaanishi ati hajapanga mambo zingine.
alikuwa na mipango.
Hakuna.
Saa hii tunaweza kuwa hapa na kuna mtu tayari tushapanga vitu zenye tutafanya after tumetoka hapa. Unaona?
Sasa lakini unaona sasa ni yeye.
Joy, niko na swali kabla umalizie. Siku ya Sunday, Steven alipotoka kwa nyumba mkiwa bado hamjasafiri humu, alienda akakaa lisali moja. Ulijua alikuwa wapi? Asante. Steven,
Babe, nilikuwa nimeenda ma errands zangu hapo.
Wewe kuniambia Mimi hata sikujua huyu yuko kwa nyumba.
Achana na hao. Si nilikuwa na ma errands tu hapo za kushikanisha do.
Hata sikujua huyu yuko.
Eh. Na mastori
lakini huwa mnashinda pamoja.
Alikuwa tu hapo nje hakuniambia anaenda mbali.
Steven,
Nilikuwa naona tu akiwa home.
Yes.
ulimwambia ulikuwa wapi?
Sikumwambia.
Kwa nini hukumwambia? Ila mambo yenu
Nilikuwa nimeenda tu shughuli shughuli.
mnakuanga.
By the way babe.
Nini? Hey, wife, kwani tena ni gani hizi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mbona unanipush hivi?
Hizi ni story gani huyu anasema?
Mbona unanipush hivi sasa?
Ngoja. Hizi ni story gani huyu anasema?
Mbona hizi nini unanipush? Mbona unanipush hivyo babe?
Hapana. By the way nimefikiria nikaona ana
Jua kutawaka.
Nini juu?
make sense.
Hakuna kitu hata ushaifanya hivyo. Mbona tena na hizi ni gani tena umeanza?
Nimefikiria ana make sense babe.
Ana make sense. Unaanza kumsikiza huyu ni nani?
Kutoka hiyo
Wapenzi.
Unasikiza hata mtu mjui.
siku siku hizi, kutoka hiyo siku una act weird.
Hebu
Hakuna vile na act weird aje sasa mimi
Kutoka hiyo siku una act weird sana.
simama kidogo. Simama hapa, naona juu imekuwa
Ah.
Ni ukweli kutoka hiyo siku una act weird sana.
Na actaje weird?
Ni nini wapenzi
Na actaje weird
Una act weird.
inawafanyikia?
babe?
Toka hiyo siku simu ni nje.
Babe, ni nini kwani mbaya? Ni nini kwani babe?
Wapenzi.
Ni nini?
Kutoka hiyo siku simu huwezi chukulia kwa nyumba, unachukulia nje.
Ni nini?
Kutoka hiyo siku, baby.
Hapana. Wacha kusikiza sikiza watu. Unasikiza watu sana.
Hiyo Sunday ulikuwa wapi?
Unasikiza watu sana.
Ulikuwa wapi basi?
Nilikuwa naongea kama mtu hapa, kama hapa kidogo, sikia.
Acha niachilie, ulikuwa wapi? Usinishike, usinishike, ulikuwa wapi?
Sikia, hata nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kakae chini. Niondoke, niondoke.
Usikie kwanza. Unataka kwanza kusikiza watu wenye wajui.
Niondoke.
Kwani tena wapenzi mmeanza kukosana na
Ah, wewe wacha wewe,
Ulikuwa wapi
Nashangaa mimi,
wewe wacha bana.
hiyo Sunday?
nashangaa pia.
Wewe wacha sikia.
Hebu kwanza kaa hapo karibu na huyo bibi yako mwenye nasikia ni bibi yako.
Ah, bibi mgani? Acha nikae hapa. Bibi yangu
Baby,
Kaa huko, kaa
mgani? Sikai huko.
come baby,
huko.
Bibi yangu mgani?
mami, kuja, kuja ukae hapa na mimi baby.
Bibi yangu mgani?
Sitaki
Bado nakupenda.
Hiyo Sunday ulikuwa
malaana mimi, kaa hapo.
Babe,
wapi?
Sawa mtoto wangu.
nilikuwa naongea na simu.
Ulikuwa unaongea na simu gani?
Sawa,
Ya
Mama,
situpatiwe tuambukize hizo
mamako?
hapana mama.
vitu zao.
Sikia.
Ulikuwa unaongea na nani?
Sikia babe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Sikia babe, wacha nikwambie.
Usini don't babe me.
Wacha nikwambie.
Don't babe me.
Wacha unisikize.
The baby is not baby.
You're talking serious.
Nisikize.
No baby here.
Unisikize. Nisikize tu.
The only baby
Nisikize tu
Hebu ngoja babe.
ndo huyu baby.
dakika moja.
Acha basi nimalize maneno.
Nisikize tu dakika moja.
Baby tuko na huyu peke yake
Maneno gani sasa?
Hiyo Sunday hukukuwa home.
Hadi umenipiga kofi.
My baby.
Unajua nipiga. Katika maisha yako yote hujairusha hata mkono hivi.
Sijai kupiga na nitakupiga ingine.
Hata mwisho ushaona nikikurushia mkono babe.
Nitakuslap I will slap you one and more again.
Ushaona nikikurushia hata mkono. Hata siku moja.
Hujai nirushia juu sijai kukosea.
Acha tu madharau.
Babe, kutoka Sunday.
Si unisikize kwanza.
Hiyo Sunday hukukuwa kwa nyumba 1 hour, si ndio?
Na nilikuwa nimetoka. Si nilikuwa nimeenda errands zangu huku chini.
Ulikuwa umetoka ukaenda wapi? Hakuna pahali unaendanga kama hujaniambia. Kutoka hiyo siku hata ukienda mahali uniambiange.
Babe, ulikuwa umelala. Babe, si ulikuwa umelala.
Usini babe, nitakuweka kofi. Don't babe me.
Babe, ulikuwa umelala. Nikakusikiza, nikaona sasa nikikuamsha sasa ndakuwa nakusumbua kwa usingizi.
We mwanaume usini babe. Usini babe. Don't babe me.
Na jana yote tumeshinda, mali tulikuwa tumeshinda.
Aya, sijamaliza.
Si unisikize tu kwanza. Mbona hutaki kunisikiza?
Kutoka hiyo Sunday kuna kutoka hiyo Sunday unaniambianga mama amepiga simu. Ni juu unaendanga kuzichukulia nje, si ndio?
Sikia babe.
Nilipitia simu yako, mamako anakupigianga after every 1 hour.
Tunaongea tuna mzazi.
Lakini hujai kaa hivi ukaniambia babe, mbeleni tukiwa
Si ni mzazi wangu tunataka niongea naye.
Penye daktari alisema.
majuu ulikuwa unaniambia babe, mama amenipigia, mama amenipigia, ametumiss, sijui nini.
Babe, usikuwe dramatic hivi. Usikuwe dramatic.
Hakuna mambo na dramatic hapa bibi. Achana nayo.
Ndio huyu baby wenyewe mapenzi jamani, inaitwa
Hapana.
Mimi nakwambia babe, sikia.
ndoa. Kwa kina Nondo huko sasa.
Babe, wewe mbona unasikiza? Mbona unasikiza sikiza yule madam?
Na unyamaze.
Na acha nikuulize aje wewe,
Sinyamazi.
Unyamaze.
ngoja kwanza.
Nafurahia.
Ngoja kwanza nikuulize.
This is not your battle.
I'm more than happy.
Nisikie, acha nikuulize kwanza.
This is not your battle.
Acha nikuulize.
Nitakupeleka mkapigane na yeye.
Acha nikuulize kwanza.
Kulaneni huko.
Si umesikiza huyo madam sana.
Kulaneni mmalizane.
Basi pia uko na mtoto basi.
Sina mtoto, ulimuona wewe tumekaa na yeye miaka 4 umesikia mtoto wapi?
Uko na mtoto wewe, acha bana. Wewe acha pia wewe. Si uko na mtoto?
Hapana.
Wewe madam si unamsikiza sana.
Mgani? Hakuna.
Na mbona umesikiza story zangu sana?
Sasa unajidefend, unajidefend, si ndio?
Hakuna kujidefend, hakuna kujidefend. Hakuna kujidefend. Hapa kutawaka moto.
Sasa hii ni kujidefend juu
Hapa kutawaka moto kwanza. Juu kwanza wewe unasikiza huyo madam sana. Unamsikiza sana.
namsikiza juu anaongea.
Unamsikiza sana.
Baby, hebu sikia pia ana make sense. Hiyo anajua aje huku kwa nyumba wana hawa.
Unamsikiza, uko na mtoto. Uko na mtoto. Uko na mtoto.
Mtoto mgani? Wewe ulikuwa umenipea hiyo mimba mbeleni.
Uko na mtoto.
Mtoto ndio nimekubebea.
Hakuna. Huu ni wangu, yes.
Sina mtoto mwingine.
Huu ni wangu.
Huyo mwingine ni wa nani?
Na nimeambiwa bado uko na mtoto.
Babako. Huyo mwingine ni wa babako.
Na madamu unaongea vibaya. Umeanza kuongea vibaya.
Na bado atatupwa.
Umeanza kuongea vibaya.
Huu ndio wako.
Baba yangu aje?
Na unaniuliza aje?
Oh, ngoja, huyu mtoto ni wa baba yangu.
Nilitoa wapi mimba?
Ni wa baba yangu.
Wewe ukinipenda nilikuwa na mtu mwingine.
Ni wangu, ni wangu, sijakataa. Lakini uko na mtoto mwingine.
Sina mtoto mwingine.
Si umesikiza huyo madam, mbona mnasikiza story zangu?
Babe. Babe sikia. Babe hebu sikia.
Wacha kunibeb kwanza, wacha kunibeb, wacha kunibeb mimi. Wacha kunibeb. Unanibeb, unanibeb na uko na mtoto mwingine. Mimi na mbona umesikiza huyo madam?
Sina mtoto mwingine babe. Sina mtoto mwingine. Twende ulize mamangu na babangu basi.
Ati naongea haina shida, tutaenda huko.
Sina mtoto mwingine. Tutaenda.
Tutaenda kwanza huko kwenyu.
Aya, before tuende tulia.
Sawa, tulia baby. Nakupenda, sawa?
Unataka kuniambia, unataka kunisikiza sasa babe, unataka kunisikiza sasa tu hivyo tu hivyo.
Ah, baby, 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 please, please, please. Ni hivyo.
Na uko na mtoto.
Ah ah, baby.
Wajinga wawili.
Mabe.
Hatujailetana juu hivi. Tuko kwa public.
Eh, hata nashindwa tena hizi ni nini sasa babe.
Baby, tuko kwa public. Pole, kuja ukae chini. Sorry baby.
Ah, mimi jo mimi sipendi vitu zingine zenye zinafanyika hapa nje.
Sorry, sorry, sorry. Ah ah, ah ah, pole baby.
Vitu zingine
Ah ah. Sasa una jam juu tu ya kukuuliza ukweli baby.
So kuna kitu nataka kuuliza mkiwa wawili.
hakuna cha kunisikiza ukweli lakini
Sababu unajua vitu zingine mingi hapa mnaulizwa mnakataa. Daktari amekuuliza tu swali simple. Yeye hakuwa anajua nini, amkuwa na yeye huko. Amekuuliza siku fulani ulienda wapi wanao. Huyu ameadmit.
Hebu sikia baby. Hebu sikia baby.
Akasema ni ukweli.
Na daktari hakuwa.
Ulikuwa umetoka wanao.
Alijua aje?
Na amejulia wapi?
Vitu zingine zina make sense. Au kukuwa kwa nyumba.
Nikamsikiza.
We na mama yako siku hizi mmekuwa kama bibi na bwana.
Nilikuwa nimeenda errands zingine tu hapo watu. Juu alikuwa amelala.
Ah ah.
Errands.
Jana yake tumeshinda mahali busy. So Ayasi alikuwa amelala, mimi nikatoka nikaenda shughuli zangu. Zenye singeshinda nikimdisturb, unaona?
Baby, I know you are a busy man. I know you are a hardworking man.
Si unajua tu babe. Lazima nikutafutie na nikutafutie pia mtoi.
Lakini baby, haujaienda mahali kama hujaniambia. Mbona hiyo Sunday hukuniambia? Hata sikuwa najua yuko home.
Sikia mama, nilikuwa umelala.
Wewe siku hizi we na mamako. Ah ah, ah ah.
Nilikuwa nimekuacha umelala babe.
We na mamako siku hizi imagine am make sense baby.
Hata sikukaa sana. Wana hawa tu.
Mamako hatujaongea na wiki mzima.
Leo utampigia. Leo nitampigia uongee naye.
Akipiga simu una after mmemaliza biashara.
Hapa biashara gani sasa?
Ni nini basi mnaambiana na mama kama unamtaka?
Biashara Tena nataka mama yangu sasa shughuli babe.
Unamtaka. Imagine mnakaa like a married couple baby.
Leo niko unaongea vile unataka.
Ah, ah, si kuongea ah ah.
Heshima je imerudi chini.
Okay.
Heshima nayo nika imerudi chini wala.
Hapana baby. I'm not rude. Hebu sikiza. I'm not rude.
Ah.
I'm not rude.
My friend, umesikia vile madam ameongea?
But hizi vitu zina make sense baby.
Umemsikiza?
Hapana.
Ah.
Wezi ama okay, sitaki kuenda, sitaki ku overthink juu nikia ah ah, ah, ah baby.
Ay, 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 ay. One, kwanza ameniambia mimba ni ya baba yangu. Two, ameniambia nataka mama yangu. Ay, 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 ay.
Sikiza baby. Baby, sitaki kuongea vibaya.
Wapendana ndo hao jamani.
Mi nikiongea vibaya naweza sema hadi
Kwani umekuwa tena kama huyu mwenda wazimu hapa?
baby, hebu sikia, I'm not rude. Imagine I don't want to be rude. I'm just calm.
Utajua si wote wanawake tuna chizi.
Sawa? I'm just calm. So iko hivi.
Ah, babe, siku hivi.
Nikiamua ni kuongea vibaya nitasema hadi mnaendanga kulala na yeye huko.
Mimi ng'ombe mbili.
Juu how comes unashinda na mama yako? Simu zote ni za mama yako.
Huyo ni mama yangu.
By the way babe, hiyo simu hata ina mtu mwingine anapiganga, ni mimi na mama yako.
Si ndio nyinyi ndio nawapenda nyinyi wawili.
Ng'ombe mbili.
Nawapenda nyinyi wawili.
Aje, kwani huyu mama yako ni lazima ajuliwe hali saa zote? Mbona tukiwa majuu ulikuwa unamwambia mbona tukiwa majuu ulikuwa unamwambia utampigia kesho na anaitikia?
Mzazi ndio kila kitu.
Siku hizi 1 hour.
Sasa tuko around. Unajua sasa niko around babe.
1 hour. Mam, mam, mam.
Sasa niko around.
Hapana.
Wewe ndio unaona naye kila siku.
Around saa ngapi? Si umwambie basi akuja tukae na akae na sisi.
Haizi kana sisi.
Aje.
Wacha akae shughuli zake na huko.
Ah.
Sawa. Mimi na wewe tunapanga kazi. Sawa.
Tunapanga kazi, anaweza kuja akaange home. Kama unataka tu kumuona.
Tufanyaje? Sikia, sikia baby, sikia. Hizi miezi 2 zimebaki, twende vacation yetu. Simu zetu tuweke flight mode na tuende shughuli zingine.
Baby, I'm not comfortable with you anymore.
Wewe nisikize tu. Wacha tu mambo mengi. Wacha tu mambo mengi. Mambo mingi babe, wacha hizo.
Comfortability yangu na wewe imeisha.
Wacha mambo mengi babe.
Siwezi baby. Imagine imekuwa ngumu.
Mimi nishatry kukusikiza na hata kunielewa.
Siku hizi maisha yako imekuwa private.
Ninakupenda sana.
Kwani ulikuwa unaniona unifiche?
Ah, siwezi kuficha kitu. Wewe unajua siwezi kuficha kitu.
Baby, mimi nini sikwambiangi?
Siwezi kuficha kitu.
Ni nini sikwambiangi?
Mimi nakupenda. Najua unaniambia kila kitu.
Alafu
Na ndio maana siwezi kuficha. Unaona tangu tukuje huku tu niko na wewe.
na hizo ni story gani nasikia? Hizi ni story gani hao wanasema?
Achana na hizo story za watu.
Hapana baby.
Si tumeshasikizana hizo story za watu, tuachane nazo.
Kama huyu mtu amepata uwezo ya kutuleta hadi hapa, ni nini haizi sema ya ukweli?
Ah, hizi ni huyu ni mwenda wazimu, huyu
Kila kitu yenye anasema ni ukweli.
Kijana yangu na msichana yangu Joy, naona hapa mawasiliano yenu ni kama yamepitana, na la muhimu ni kuwa mimi mwenyewe singependa mpitane, sababu toka mwanzo mlisema ya kwamba mapenzi, mko salama, kila kitu iko salama, mmo waaminifu katika kila mtu.
gangu.
Hivyo basi nitarudia na nitarudia mara ya mwisho. Steven, una bibi? Achana na Janet aliyekaa hapa.
Sina bibi.
Una watoto wawili walio nyumbani?
Niko bibi yangu. Hakuna mtoto, watoto niko nao. Mimi niko tuna wangu ndio huyu hapa na bado hajazaliwa.
Asante. Joy, una mtoto nyumbani?
Yes. Hapana.
Asante.
Maajabu.
Asante.
Wewe unacheka cheka nini?
Ni nyinyi wenyewe.
Wewe unacheka kwani unanijua?
Wewe unacheka cheka nini hapa?
Wewe unanijua?
Unajua huyu madam.
Naomba
Kuna watu wawili wapenzi
Unajua Joy,
Yes.
sipo.
wacha nikwambie kitu.
Mhm.
Unajua hata kama kuna vitu zenye mnakataa, I think kuna kitu moja hapa daktari amesema na wewe pia umekubaliana nayo. Sawa?
Mhm.
Huwezi niambia amekwambia huyu bwanako mkiwa huko majuu kuna time alitoka akaongea wanao na akarudi.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo umekubali, si ndio?
Mhm.
Na the same same tu venye unaambiwa uko na mtoto, hiyo ya mtoto hutaki kukubali.
Kwa mtoto nayo sina. Hiyo ni maneno yake sasa. Mi mtoto sina. Sina mtoto.
But hiyo yenye amesema bwanako alitoka akaongea wanawa.
Nimekubali juu nilikuwepo. Nilikuwa hapo akitoka hiyo 1 hour. So wewe ushainiona na
No.
Pia we umeadmit.
mtoto? Ushainiona na mtoto?
Haujai, una mtoto.
Ushaiona picha yangu na mtoto?
Ah, true.
Ushainiona na mimba?
Ah, si ndo mimba naiona saa hii.
Ni hii. Hujaiona nikiwa nimepost ingine, si ndio?
Okay, ukweli ni kuwa sikuwa pale, ila kulingana na jinsi nimezungumziwa ya kwamba ulitoka, mkakubali ya kwamba mlitoka. Nikawauliza kama mnao watoto, mkasema hamna. Steven, mara ya mwisho, huna mtoto, una bibi. Una watoto wawili nyumbani, una bibi.
Sina.
Hauna. Mara ya mwisho Joy, una mtoto ama hauna mtoto?
Sina mtoto yoyote. Ni huyu tu.
Asante. Ya, ndio. Mwanangu Janet.
Yes.
Nilikuambia hili ni safari na lazima tufike mwisho.
Ndio.
Mwenyewe umesikia. Hayajatoka kwa mdomo wangu, ila wenyewe ndio wanaojiongea. Isitoshe, nataka sasa aliye bibi, aliye nyumbani, aliyewekwa kiti kule nyumbani akuje hapa. Utayari pia bado kupokea haya. Nashukuru Mungu sababu Mungu amekupa nguvu. Jinsi tulivyoianza hadi hapa tulipo, nashuhudia ukuu wa Mungu. Steven, huna yoyote ya kuniuliza kabla ya unayo ama utakayoshuhudia yafanyike?
Sina swali kwako.
Hauna swali kwangu. Joy, hu tayari kujisikia mambo?
Acha tuone yanayotokea.
Mtayari. Kijana yangu, una swali lolote?
Mimi maswali nakuanga na maswali mingi, nakuanga na story nyingi.
Ndio.
But sababu brother yangu hapa amekataa kuadmit.
Ndio.
Kama anataka familia yake iletwe hapa yote, well and good.
Familia gani?
Sababu kama angekubali, itakuwa I think vitu zingine hatungefika huko.
Familia gani? Familia gani? Familia.
But sababu ameinsist na anajifanya yeye ndiye master na amesema mtu mwenye anajua hapa ni huyu peke yake.
Mimi hakuna familia niko nayo.
Ndio.
Mimi sina ni tuletee huyo bibi mwingine daktari.
Hamna shaka. Wakati watu wanakataa ukweli, inaidhimisha kwamba hakuna jambo lisilo na mwisho. Na ukweli ni kwamba Steven, mwisho wako naona hukaribu, na ukweli utajitokeza.
Mwisho wangu wa nini? Mwisho wangu wa nini?
Joy, bado naona ukweli bado utajitokeza. Yanayojiri ni mengi. Janet, tupo hapa tushuhudie, na mwisho tushukuru Mungu kwa yote, sababu ulionekana ukiwa mdhaifu sana, wakakupitisha mengi, hawakuwa wanajua ya kwamba kuna Mungu anayejibu. Hivyo, my Father, my God, I understand and I trust in you.